Na hii Mount Kenya ndio inaambiwa iko na kula za maiti ya wenye wamekufa wanapiga kula. Saa hii Ruto akitoka hapa akienda Nyanza anawaambia mnaenda Singapore. Akikuja Mount Kenya jina Singapore hataji, anasema ameleta miradi. So ile kitu iko, mimi nikisema one term, nasema one term juu huyu jamaa sio kujenga anajenga, ni kubomoa anabomoa. Hakuna vile Ruto atawacha milioni 5 ama milioni 7 akibiria milioni 2.
Bunge ya wananchi.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Naitwa Mwangi, nimetoka Mount Kenya Central. Na mimi ni wa one term. Na Mount Kenya.
Oh, Mount Kenya.
Na hii Mount Kenya ndio inaambiwa iko na kula za maiti. Ya wenye wamekufa wanapiga kula. Hiyo nayo ni uongo.
Okay.
Na kama ni ukweli, last election hatungeona baba akienda kukimbilia Mount Kenya, hatungeona Ruto akienda kukimbilia Mount Kenya, na hatungeona wale wengine wakikimbilia running mate Mount Kenya. Wanajua kura zimelalia hapa. Saa hii juzi IEBC ilisema Mount Kenya kuna kura 5 million na wanatarajia zifike 7.5.
Na Gachagua anasema 8.
Na awachana na Gachagua. Wanatarajia zifike 7.5. Na hizo ni za wenye wako uhai. Huyu Ruto mnasema hakuna vile atakuja kuacha kura milioni 7 aende kutegemea milioni 1.
Yes.
Na hii kiti ya running mate, mwambie Wanga ama Oburu ni kupangwa wamepangwa. Venye alipanga Waiguru na Kang'ata wakati walimpeach Gachagua. Hivyo ndivyo wamewapanga. Hii ingine ya maendeleo. Mimi nasikia mkisema Mount Kenya inasema hakuna maendeleo juu hakuna maendeleo huko. Juzi tuliona watu wa Western, watu wa Coast, watu wa Nyanza wakikimbia kutafutia watoto wao shule na huku. Juu zimejengwa. Huku hakuna mashule. Mashule ni matope. Ni nyumba za matope. Lakini sisi tuko na mashule Alliance na huku tunasema one term. Kwenu kwenye kuna shule za matope mnasema two term. Saa hii Ruto akitoka hapa akienda Nyanza anawaambia mnaenda Singapore. Akikuja Mount Kenya jina Singapore hataji. Anasema ameleta miradi. So ile kitu iko, mimi nikisema one term, nasema one term juu huyu jamaa sio kujenga anajenga, ni kubomoa anabomoa. Na ile kitu wamefanya kubwa ni kuiba na kuuza mali za Kenya. Saa hii tunaongea na nyinyi, alienda hapa akasema sijui amefungua SGR ya kutoka hapa nini kwenda Malaba. Saa hii nasema mkisikia amejenga. Na kuongea ukweli, hakuna kujenga amejenga. Alienda hapa Narok akasema kuna uwanja ya ndege, after 366 months itakuwa imekamilika. Saa hii iko? Hakuna. Saa hii ile kitu iko, saa hii tunasikia mkisema barabara zimejengwa. Mimi ningetaka tu nionyeshe hiyo barabara saa hii, hizo za Western saa hii zenye Ruto alianza na zimekamilika.
Huyo tuonyeshe huyo.
Zenye ziko saa hii atuonyeshe, lakini zile barabara ziko ni zenye alienda akafungua, lakini hazijajengwa. Akikuja hapa Mount Kenya, anakuja anasema nimeleta pesa za kujenga shule fulani, za kufungua, za kuleta basi shule, na anapeleka. Yeye anatuma Kindiki, anaenda anapeleka. Lakini saa hii mpaka huyo Kindiki ameona huyu jamaa anampanga. Nyinyi mko na kura milioni 1.5, milioni 2.
Kwani IEBC wamemaliza?
Mnaona Ruto anawaambia ukweli, lakini ukweli ni hakuna vile Ruto atawacha milioni 5 ama milioni 7 akibiria milioni 2. Na mimi nitafikisha hapo.
Milioni 7 si wamesema watampea.
Haya, asante.
Wananchi.